Bajeti kwamba hii ni maji, hii ni barabara, hii ni kitu gani, hii ni kitu gani. Hatuwezi tukawa taifa lenye umri wa miaka 60 toka limepata uhuru, leo tunakwenda kwa mwananchi wa kawaida kabisa anayeishi chini ya poverty line, tunakwenda kuchukua hela ya kujenga barabara, ya kuweka maji. Ni vitu very serious, na nakuwa nasema kila siku na tutaendelea kusema haya. Tumefika mahali
Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Maana tunarudia tunaizungumzia swala hilo hilo kila wakati.
Tatizo sio ni nini, tatizo tuna mfumo ambao ni wa hovyo. Mfumo wa hovyo una generate viongozi wa hovyo. Viongozi wa hovyo wakisha kuwa generated wanatengeneza serikali ya hovyo. Serikali ya hovyo ikisha kuwa generated inafanya matendo ya hovyo. Matendo ya hovyo yakisha kuwepo ndio yanazaa taifa la namna hii. Kwa huu ni mlolongo wa matukio ya ajabu na ya hovyo ambao umeanza toka zamani mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo kwa nini haya yanatokea? Ni kwa sababu tuna viongozi wa hovyo na tumefika mahali tuna katiba ambayo haiwawajibishi, na huo uhovyo huo umeparalyze hii nchi to the extent watu hawachukui hatua. Mimi nilitegemea kwa taifa la maana kabisa, taifa ambalo lina maturity ya miaka 60, hii nchi ingekuwa saizi haitawaliki. You cannot come to us, unachukua hela tunayokwenda kufanya transaction za kifedha. Leo nimeona mahali kama Watanzania hawajui, Ndungulile amesaini sejo ya zinaitwa sijui procedure sijui vitu gani, wanakuja kukata tozo kwenye kila hela unayoweka ya maongezi kwenye simu yako. Sijui kama watu wanaelewa hiyo. Mwigulu amefanya ya kwake leo.
Yeah, hiyo ni airtime levy ndio.
Leo nikiweka shilingi 1,000 kwenye simu yangu ya airtime, serikali inachukua kodi. Sasa unajiuliza, hawa si walikuwa wanasema sisi tuko uchumi wa kati hawa? Kwa hiyo ndio narudi kule kwamba tuna mambo ya hovyo yamejenerate serikali ya hovyo, kwa sababu tuna watu wa hovyo wanadanganya danganya, uchumi uko hivi uko hivi. Sasa hivi wako naked, wako uchi kabisa. This government is prone to collapse. Na if they are not careful, they are going to plunge this country into holocaust. I'm telling you, hawa watu wanavumilia tu, watafika mahali mtawabana kwenye kona, watashindwa, then tutakuwa at a mess. Sisi wengine sisi wengine sisi wengine tunaipenda hii nchi kuliko kitu chochote.
Sasa nini kifanyike ili kuavoid the mess?
That's why we are saying kubadilisha haya, and we keep saying lazima tuwe na katiba mpya ambayo itawajibisha watu, tuwe na katiba ambayo watu wanaogopa kufanya vitu kwa kuwa katiba itawawajibisha. Lakini tukiendelea na mchezo huu, I swear kesho watakuja kuleta barua, watakuja kuleta kodi ya watu wanaokunywa bia, watakuja kuleta kodi tunatembea barabarani, watakuja kusema wewe ukiwa na smartphone inatakiwa ulipe kodi. They will do that.